Kwa hata lile swala la msimu uliopita kumfananisha Pacome na Mpanzu kwa sasa hivi limeisha hilo.
Unamfananishaje she wangu?
Hafananishi.
Mbingu na ardhi. Pacome mmoja sawasawa na Mpanzu 100.
Ah, bwana Nasoro bwana. Mshike kichwa Mpanzu bwana.
Nakwambia tena, Pacome mmoja sawa na Mpanzu 100.
Acha bwana. Mpanzu huyu huyu wa Simba pale.
Nakwambia Pacome mmoja sawasawa na Mpanzu 100.
Mbona unashusha sana kiwango chake?
Usimfananishe Pacome Zouzoua na wachezaji wa kawaida. Utauvunjia mpira heshima. She wangu, unaenda kufananisha Pacome na wachezaji wa hivyo quality ya Pacome unamfananisha na nani? She wangu wa mu, unauvunjia mpira heshima.
Zungumze kwa kile kilichotokea jana. Hivi mmefanya usajili mkubwa. Sasa nataka tuzungumze kuhusiana na ile Yanga iliyocheza jana. Ni Yanga design gani?
Mimi nategemea kuna balaa kubwa zaidi linakuja.
Kuna balaa kubwa?
Zaidi linakuja. Kwa sababu ile timu ya Yanga Afrika kambini, tokea ingie kambini mpaka jana anacheza mechi ni siku ya 11.
Siku ya 11.
Siku ya 11.
Ndio.
Timu imecheza vile. Je, timu kama ikikaa ndani ya mwezi inakuwaje?
Sio mchezo.
Sio masiala. Kwa hiyo tunawaambia watu wa Yanga wakae kwa kutulia, starehe inakuja.
Okay.
Kwa kutulia, starehe inakuja.
Lakini vyuma umeviona.
Hatari babu. Nimeviona vyuma, nimeona kuna balaa zito.
Kuna balaa zile.
Kuna balaa zito, kuna balaa zito kubwa mno la kugombea namba.
Kwa namna gani sasa Nasoro?
Kuna watu wana uwezo mkubwa mno nimewaona.
Kama
Kama wataendelea kukaa, kuendelea na siku, basi kuna starehe kubwa sana tutaipata ndani ya ardhi ya Tanzania.
Tupata. Sasa katika moja ya sajili tuizungumzie sajili ya Andy Boyeli. Maana tumeona jana ndo amekuwa mfungaji wa goli la kwanza. Andy Boyeli unamuona kwa jicho gani wewe?
Mimi namuita Anda Boeli, punda wa magoli.
Unamuita?
Anda Boeli, punda wa magoli.
Hilo jina jipya hilo.
Hilo jina jipya. Anda Boeli, punda wa magoli. Namuita punda wa magoli kwa sababu amefika Tanzania mpaka jana amefikisha siku 7.
Kwa sababu gani?
Sawa.
Ndio.
Amefika Tanzania mpaka jana siku 7. Kacheza mechi moja, goli moja, assist moja. Punda wa magoli, Anda Boeli, punda wa magoli. Namuona kabisa Fiston Kalala Mayele amerudi. Sahi.
Acha bwana.
Utakuja kunielewa.
Kweli huyu?
Namuona kabisa mikimbio yake, nguvu zake, kupiga kwake. Kakevu goli zuri sana. Mafuadi wengi wa Kitanzania pale hawawezi kukevu, wanapiga. Pale lazima akose au apasie.
Basi.
Handball kafunga goli zuri kabisa.
Kuna mwana Mayele pia.
Safi, namuona kabisa. Namba 9 haijakosewa kukaa mgongoni kwake.
Haijakosewa.
Namba 9 haijakosewa kukaa mgongoni kwake. Kuna mtu anaitwa Francis Ekua, umemwona?
Nimemuona pia.
Mwaka huu mimi naona kukutana nao wanachelewa.
Kukutana nao.
Wanachelewa.
Unaita kata leo?
Na mnao sana.
Nao.
Na mnao sana. Ila kukutana nao kunachelewa.
Chelewa wapi tena Soro?
Kwa sababu kukutana nao wanachelewa. Kwa sababu wachezaji wengi wamechukua kwa mikopo.
Ndo shida.
Maji wataita mma.
Moja sasa mama.
Ile mechi ya jana bado hatujatia kachumbari yetu.
Sisi ndio maana nakwambia kwamba mechi mliocheza nyie ni mechi ndogo ya kawaida sana.
Mtu akikwambia mechi aliyocheza Yanga ndogo ya kawaida, anachekesha. Bingwa Rwanda nani?
Rayo.
Rayon Sports. Bingwa Tanzania nani?
Yanga.
Kwa hiyo jana wamekutana mabingwa. Sasa wewe niambie uko Misri wamecheza na nani? Ukitaja timu waliocheza na Simba Misri na 5,000 kanywa chai.
Hamna.
Nani? Misri wapo kwenye ligi. Sawa, Misri ligi yao imeanza. Kwa hiyo uwezo ukaitoa timu kwenye ligi ikacheza mechi ya kirafiki. Shehe wangu anachukua madereva bodaboda na majaji ndio wanacheza nao mazoezi.
Acha bwana Soro.
Wanacheza na madereva majaji wanakuja kutuambia wamecheza na timu. Timu gani? Mbona mnajificha? Wekeni hadharani. Umeona Yanga mechi ya kwanza imewekwa hadharani. Kila mtu kaona. Kila mtu anaongea lake. Hao hao watu wa Simba leo hii wanamzungumzia kuwa.
Kwa kile alichokifanya.
Walituambia wametuingiza mkenge. Leo hii mechi moja wanaanza kumzungumzia Ecua.
Hiyo kwa kweli inakuwa ni tafsiri ya design gani?
Hii ni pongezi kwa uongozi wa Yanga. Sisi mimi nawapongeza viongozi wa Yanga sehemu moja. Wanaenda kusajili, hawaendi kuchukua wachezaji kuja kufanya majaribio.
Kwani kuna watu wanasajiliwa kuja kufanya majaribio?
Ya, waoni watu wa Misri watu wanafanya majaribio.
Unajua ndio kufanya mazoezi.
Wapo watu wanafanya majaribio. Kuna namba 3 ipo ya kigeni inafanya majaribio Mkongo. Wewe hujui?
Sijui hiyo.
Yupo hajasajiliwa anafanya majaribio. Kamara alikuwa majaribio, alafu baadaye wamemsainisha.
Kwa unataka kusema kwamba Simba wanasajili ile wachezaji waje kufanya majaribio.
Bado underdog.
Ani atadogo.
Simba bado underdog. Ukiona timu inafanya majaribio ya wachezaji bado ipo underdog. Yanga sisi kwenye level ya kufanya majaribio tumepita, she wangu. Timu ya Yanga sio ya kwenda kufanya majaribio. Wewe umeona jana watu sawa wamesajiliwa na wanapiga mpira.
Ndio, tumeona.
Jana Pacome kuonyesha yeye kwa nini kaitaka jezi namba 10.
Na ndio maana nikataka nikuulize hivi Pacome yule wa msimu uliopita na Pacome huyu utofauti wake upo wapi?
Utofauti ulipo, Pacome huyu kavaa jezi namba 10. Kwa hiyo ukivaa jezi namba 10 inabidi yule wa mwaka jana aongeze awe mara mbili yake.
Kwa hiyo Pacome huyu ni
Hatari. Na ndio maana kila mchezaji wakisajili wanasema afanane na Pacome.
kwa sasa hivi.
Ndio maana kila mchezaji wakimsajili wanasema afanane na Pacome. Pacome huwezi kufananisha na mchezaji yoyote kwenye ardhi ya Tanzania.
Kwa hata ile swala la msimu uliopita kumfananisha Pacome na Mpanzu kwa sasa hivi limeisha hilo.
Unamfananishaje she wangu?
Hafananishi.
Mbingu na ardhi. Pacome mmoja sawa sawa na Mpanzu 100.
Ah bwana Nasoro bwana, mshike kichwa Mpanzu bwana.
Nakwambia tena, Pacome mmoja sawa na Mpanzu 100.
Acha bwana. Mpanzu huyu huyu wa Simba pale.
Nakwambia Pacome mmoja sawa sawa na Mpanzu 100.
Mbona unashusha sana kiwango chake?
Usimfananishe Pacome Zouzoua na wachezaji wa kawaida. Utauvunjia mpira heshima. She wangu, unaenda kufananisha Pacome na wachezaji wa hivyo quality ya Pacome unamfananisha na nani? She wangu wa mu, unauvunjia mpira heshima.
Unataka kusema fananishi na yoyote.
Hakuna kwenye ligi ya Tanzania kumfananisha na Pacome Zouzoua, hakuna. Sasa pale bado pale chini ya Kashabala juu yeye wanapishana.
Lakini Simba pia wamesajili lakini bado hatujaona akicheza hata mechi hata moja.
Hauwezi kuona utaonaje na wakati hawajasajili? Sio wamesajili, wameenda kuomba wachezaji kwa mkopo. Kuna kusajili na kuomba wachezaji kwa mkopo.
Kwa Simba wanaomba.
Wanaomba, wanasajili wapi?
Hawasajili.
Wanaenda kuomba wachezaji kwa mkopo. Hende Boeli punda wa magoli. Mwaka huu
Ukiangalia sasa ngao ya jamii mnaenda kukutana mechi moja.
Sisi asili yetu kombe uwanjani hatukosagi. Wajiandae. Ukimwona mwenzio ananyolewa, wewe kichwa tia maji. Na waambia Simba, ukimwona mwenzio ananyolewa, wewe kichwa tia maji.
Hiyo baada ya jana
Ya.
ajipange naye.
Layo itafikia hatua mu Yanga hawatoitwa kwenye matamasha yao. Ya, kwa sababu mwaka jana tuliitwa South Africa. Kaizer Chiefs tamasha lao wanaita Toyota Cup.
Ndio.
Tukaenda tukawanyoosha, umeona mwaka huu wametuita.
Hamjaitwa.
Mwaka huu tumeenda kuitwa Rwanda na Rayon Sport.
Mmepita nalo.
Tumepita nao lungu tatu, mwakani hatuiti tena mu. Mwakani hatuiti tena. Sisi ukituita shughuli tunaitia, yani pilau tunatia mchanga.
Kwani nyie mna shida gani mkiona kikombe je pale?
Sisi shida yetu, yani shida yao wasiweke kikombe. Wakiweka kikombe sisi tunabadilika roho. Ukiweka kikombe Yanga wanabadilika roho mu. Na ngao ya jamii maana kombe lipo uwanjani.
Mnapita nalo.
Lazima tubadilike roho. Ikifika swala la kombe Yanga wanabadilikaga roho. Sio shabiki, sio kiongozi, sio mchezaji, sio tajiri. Lazima tubadilike roho.
Sasa lakini vipi sasa kuhusiana na Romain Folz, tumeona ndo mechi yake ya kwanza pale. Kwa kiwango chake ulivyokiona pale umegundua nini kutoka kwake?
Nani?
Romain Folz.
Mwalimu.
Huyo huyo.
Mwalimu kuna vitu anavifanya. Mwalimu nimemwona kuna mifumo anaiweka. Kama ile mifumo Wachezaji wakishaielewa, kuna mtu anakuja kupigwa 10.
Hiyo mifumo ya Romain Folz.
Ya, kama kuna mtu yaani kama mchezaji mifumo wa mwalimu ishakubali, ishakaa barabara, kuna mtu atakuja kupigwa goli 10.
Hiyo kwa sababu ya nini?
Kama unaona kuna wakati zinapigwa pasi fupi fupi, kuna wakati zinapigwa pasi ndefu ndefu unasachiwa.
Ndio maana tunasema kwamba jana watu Yanga walikuwa wanacheza kama wachezi.
Jana Yanga walikuwa wanacheza vile makusudi. Sisi tunaficha.
Kumbe
Njoo kwenye ngao ya jamii kama utaona watu wanacheza vile.
inabadilika.
Jana tulikuwa tunacheza taratibu kama tupo mazoezini, kwa sababu sherehe. Usiharibu sana sherehe ya watu. Usiharibu sana sherehe ya watu. Kama sisi tunacheza taratibu, tunawaomba uwanja Benjamin William Mkapa.
Mnaomba.
Tunawaomba uwanja Benjamin William Mkapa.
Lakini mnaomba, lakini ukija kuangalia kwenye hiyo ngao ya jamii, ukiangalia kuna mtu kama Bajaber ni mtu hatari sana kwa watu wengi wakiwa wakimzungumzia.
Hatari. Kacheza ligi gani?
Si Kenya.
Kenya. Tutamuona. Mwambie kuna mtu anaitwa Jobu.
Kuna jobu kumbe pale.
Ukimtaja Bajaber hapo mwambie kuna mtu anaitwa Jobu.
Sasa si uwezo wake utaamuliwa pale.
Nimekwambia mwambie kuna mtu anaitwa Jobu. Mtakuja kumkataa. Mtakuja?
Kata.
Wachezaji wengi walikuja hapa walikuwa wanatamani kukutana na Yanga. Mpaka leo hawana hamu na Yanga Afrika.
Wewe.
Na sisi tunawatamani wachezaji wanatuhitaji.
Nyinyi mnawataka.
Wachezaji wanatuhitaji. Huwa hatunaga nao masiara. Muda utaongea. Sisi hatuna mashaka nao, muda utaongea, muda na nasaha.
Kwa muda wa kikombe ni mwendelezo.
Kikombe kimoja kishaingia ndani, bado vingine vinafata. Mpango mkakati wa mwaka huu, hakuna kikombe tunachoenda kukipoteza
Kupitia kikosi chenu kiki.
kwa kikosi cha Yanga Afrika hichi. Mkakati wa mwaka huu hakuna kombe lolote tunaoenda kuliacha. Sisi tunaenda kuangalia klabu bingwa huku ligi ya Tanzania wakati na nasaa kukabidhiwa kombe letu.
Mpaka unazungumzia kuna kitu kinachokutia jeuri ni kitu gani mpaka una jamii namna hiyo kuongea?
Mimi naongea kwa kujiamini, quality ya wachezaji wa Yanga, quality ya uongozi, quality ya wanachama, quality ya mashabiki.
Kocha ni kubwa.
Tunakosaje kwenda kuchukua kila kitu?
Kwa quality ya wachezaji ni kubwa.
Sana uweze kufananisha timu yote ndani ya ligi ya Tanzania. Quality ya wachezaji wa Yanga uweze kwenda kufananisha na mchezaji yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Lakini wachezaji wengine si bado hawajacheza kwa timu zingine.
Watacheza mtawaona, na ndio maana wanajificha.
Wajipita kwanza.
Timu yenye quality haiwezi kujificha. Timu yenye quality hata mechi yao ikicheza itaonyeshwa tu. Timu sio kwa na quality inakataa ikicheza watu watazomea, lazima wajifiche. Wanakuja kuona kwenye mashindano. Ukilalamika ndio hiyo, ukicheka ndio hiyo.
Umeelewa?
Timu inarudi leo inaingia tena mazoezini mapema.
Okay. Sasa Nasoro.
Zege alilali.
Okay. Sasa Nasoro, kwa kuelekea kumalizia malizia kuhusiana na usajili ambao umefanya Simba, Nabi Kamara, ni usajili wa design gani? Unaweza ukawa hatari kwa design fulani?
Si hatuwezi kuzungumza hatari au sio hatari, sababu wachezaji wetu hawajui.
Wewe mjui Nabi Kamara?
Nani?
Nabi Kamara mjui.
Simjui. Kacheza timu gani?
Huko Guinea huko.
Gine. Ligi ya Gine haionyeshwi. Utamuonaje? Tutakuja kuona. Yeah. Sisi ujue tunapenda wanavyopiga kelele, tumesajili, tumesajili.
Na unajiamini.
Kujiamini Simba. Kipindi hichi Simba ndo muda wao. Hakuna usajili wowote Simba akakosa kufurahi na kupiga kelele. Ligi ikishaanza ndo utasikia GSM wanaongoza timu 6.
Kwa hiyo mengine ni makelele sasa.
Au Mangungu aondoke. Sasa hizo wanapiga kelele na usiogope kelele zao. Kama utakuwa muoga kwa kelele wanazopiga, unaweza usilete timu. Wanaongoza kupiga kelele. Ila ndo ligi ikianza wanaongoza kulia. Hawa wana vipindi. Wanaoma vipindi. Wanaoma ya kufurahi muda wa usajili, wanaoma ya kulia muda wa ligi inaendelea.
Wao.
Ya. Wanakuaga na homa za vipindi. Kwa hiyo ndugu yangu usipate shida mu. Ligi sio muda mrefu utasikia wanaanza kulia. Na sasa hivi huwezi kusikia Mangungu aondoke.
Ila
Subiri ligi ianze. Utasikia Mangungu hafai, mwacha aondoke atupishe.
Ni muda tu.
Muda tu unachelewa. Na wao wana Simba wengi wanakaa na kuomba ligi isianze.
Kwa nini sasa?
Kusudi waendelee kupiga kelele. Ligi ikianza hawezi kupiga kelele. Ndio maana unaona wanaomba ligi ichelewe kuanza waendelee na furaha. Maana wanajua ligi ikianza hawawezi kupata furaha.
Kumbe wanaomba. Kumbe wanaomba.
Wanaomba.
Sasa furaha unaikosaje kosaje?
Sasa kwa lita ya Yanga ile unapata furaha vipi?
Ah, ni kupitia Yanga kumbe.
Sasa kwa lita ya Yanga unapata furaha vipi? Mungu nikushukuru sana. Maana leo unawahi kazi.